Na Ivona Kamuntu. Waangalizi wa uchaguzi 128 kutoka Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kuingia nchini kesho kutwa kufuatilia uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 25 mwezi ujao. Kazi hiyo itafanyika baada ya kusainiwa makubaliano kati ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Ofisi ya Umoja wa Ulaya hapa Tanzania. Taarifa zaidi na Jamali Hashim.
Harakati za kampeni zimeendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, wagombea wakiendelea kunadi ilani zao za vyama vyao ili kuwashawishi wananchi waweze kupiga kura Oktoba 25 mwaka huu. Ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapa ni makubaliano na Jumuiya ya Umoja ya Ulaya pamoja na tume hii, jinsi kwa namna gani waangalizi watafika hapa nchini ili kuangalia uchaguzi huu unafanyika kwa haki na uwazi. Haya ni makubaliano ya kuruhusu timu ya waangalizi wa uchaguzi 128 kutoka Umoja wa Ulaya, ambapo watafanya kazi ya kufuatilia shughuli za uendeshaji wa kampeni kwa wagombea, uchaguzi mkuu na matokeo ya uchaguzi wenyewe. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva, amesema jukumu kubwa la ugeni huu kutoka Umoja wa Ulaya litakuwa kufuatilia uchaguzi mkuu.
Kati ya tume na Umoja wa Ulaya, ili kwa msingi wa makubaliano hayo wataweza kuja watazamaji wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe 25 Oktoba, na kwa msingi huo inawawezesha kuja na kuangalia uchaguzi wetu katika ngazi mbalimbali, kupiga kura kwenye vituo mbalimbali. Nadhani msingi wake ndio huo. Na tulielezea tu kwamba kuja kwa watazamaji kutoka Ulaya si jambo geni, ndivyo inavyofanyika katika uchaguzi wa kidemokrasia. Watu waje kuona kwamba uchaguzi wenu ni wa uwazi na uhuru na kadhalika. Hii ndio maana yake hiyo. Kwa hivyo kwa upande wao wataleta timu hiyo kutoka sehemu mbalimbali zilizomo kutoka Umoja wa Ulaya, watakuja pamoja na wale waliomo wanaotoka sehemu nyingine. Kama nilivyosema, sasa hivi sisi kwenye tume tayari tumeshapata maombi na tumeshayakubali ya watazamaji 27 kutoka nje, na watakuja na wengine na wengi wa ndani 71.
Naye balozi wa Umoja wa Ulaya Philibert Sebregondi amesema timu yake itakuwa ya kujitegemea na haitategemea upande wote katika taarifa yake.
Observing the campaign, the electoral campaign, political environment, the media environment, the way
Timu yetu ya waangalizi wa uchaguzi itawasili tarehe 9 mwezi huu. Timu makini na watu wenye weledi watafanya kazi hii ya kufuatilia na kuangalia shughuli za uendeshaji wa kampeni, upigaji kura na kutangazwa kwa matokeo.
then they will observe the election on the vote day, and they will also observe the following
Na tunasema hatutaegemea chama chochote wala upande wowote, tutakuwa wazi na wa kweli.
result, and they will stay up and independent and impartial observation.
Ni kawaida kwa shughuli za aina hii kufanyika kwenye uchaguzi wa nchi mbalimbali, lakini idadi hiyo inaonekana kuwa kubwa kuliko miaka iliyopita. Siku 47 zimebaki wananchi kufanya maamuzi. Ni kiongozi wa aina gani wanaomtaka ambaye atakayeliongoza taifa hili miaka 5 baada ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu, mara baada ya kusikiliza sera za wagombea hao. Kutoka hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Na basi tuachane na